Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia mivutano na misuguano ya viongozi wa dini. Eneo muhimu sana hili. Wakati mwingine tunaanzaga na kuogopa kabisa kutatua migogoro yenu. Tunataka mkafunue kwanza Biblia imewafundisha nini kuhusu kusimamia taasisi zenu. Na kwa bahati nzuri hizi baba askofu, makamu baba askofu, hizi taasisi za dini mkifikishana serikalini tunastuka kweli kweli na tunachanganyikiwa. Sasa baba askofu, sisi ndo tunakutegemea wewe, tukufuate utatue migogoro yetu. Sasa mbona tunataka tena mnatupa mzigo wa sisi tutatue migogoro yenu? Sio kama mnanielewa vizuri. Tukigombana na wake zetu tunawakimbilia. Tukigombana na majirani zetu tunawakimbilia. Sasa mkigombana nyie, sisi tutakimbilia kwa nani? Ukiyaleta serikalini tunaangalia, tunajaribu kuambia hebu rudini kwanza kwenye maandiko, nendeni kwenye mikakati na misingi ya kanisa, alafu kama mnashindwana njooni. Mkija hamuelewani bado, ndio pale tunaposema sasa OCD, hebu kapige kufuli kwanza pale ili wakatafakari. Nilikotoka nadhani kanisa ni hili hili. Kuna bwana mmoja aliamua kuhama kwenye kanisa, alafu akachukua bango akabandika kwanza, kuanzia leo hili kanisa ni la dhehebu fulani. Shughuli ilikuwa ngumu kweli kweli. Na nadhani kanisa hili hili, sio hapa, huko nilikotoka. Sasa ukihama si unatakiwa uhame wewe, maana mali si zilisajiliwa na ziko chini ya Assemblies of God kwa sasa, si ndio? Assemblies of God Gospel Church. Sasa wewe si unahama unataka kuanzisha kanisa nyingine, si utoke wewe? Unaacha mali, unafanyaje? Unatoka. Unakwenda kuwatafuta waumini wa kwako na unajenga kanisa lingine. Huwezi kulibatiza hili likabadilisha. Lazima utaleta mgogoro, si ndio? Lazima baba askofu atakwambia hii ni mali ya Assemblies of God Gospel Church International. Sasa wewe kama unataka kuanzisha PSSS nani na kitu kingine, basi ondoka.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.
Na hata Burundi tuna makanisa na tuna juhudi za kuendelea kufungua vituo vya makanisa sehemu zingine mbalimbali katika mataifa, kwani kanisa letu ni la kimataifa. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni eneo la ukubwa wa kanisa kijiografia. Lakini kanisa letu kama nilivyosema ukubwa wa kijiografia, lakini lina ukubwa kwa idadi ya watumishi, sio washiriki, watumishi. It means maaskofu, wachungaji na kamati zao. Kwa hiyo wachungaji kama wachungaji wanaosimamia kanisa la mahali pamoja, tuko takribani wachungaji 2000 kwa nchi nzima ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, makao yetu makuu ya kanisa hili la AGGCI yako jijini Dodoma, eneo la Nzuguni B. Tuko pale, tuna eneo letu na tunaendelea na ujenzi wa ofisi kuu za dhehebu pale Nzuguni B jijini Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lina viongozi wakuu waandamizi, lina baba askofu mkuu, lina makamu askofu mkuu ni Dr. Asumwisye Mwaisabila, yuko jijini Mbeya Mwanjelwa. Lakini tuna makamu askofu mkuu ndiye baba hapa tuliye naye, yeye yuko Kahama, mkoa wa Shinyanga. Lakini tuna katibu mkuu Dr. Robert Ngai ambaye ndiye mimi naongea, napatikana mkoa wa Geita, Geita mjini pale. Lakini tuna mhasibu mkuu Julio Rafael Sukwa, yeye anapatikana Mufindi, Iringa. Lakini tuna mshauri mkuu Naman Rafael Shauri, yeye yuko jijini Dar es Salaam. Na tuna viongozi wengine kwenye idara au kurugenzi mbalimbali kama nilivyotangulia kueleza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la ziara yetu kufika eneo hili la mkoa wa Kigoma ambao inaundwa na kanda ambayo ni mikoa miwili, Tabora na Kigoma. Lengo letu kama viongozi wakuu waandamizi, wa kanisa ni kukagua na kuona uhai wa kanisa, kukagua na kuona uhai wa kanisa na maendeleo yake, kukagua na kuona uhai wa kanisa na maendeleo yake kiroho, kwamba kanisa linaendeleaje. Hii tukilinda ile misingi ya imani, ili kanisa lisije likajiingiza katika imani potofu na kuanza kusumbua viongozi wa serikali katika uharibifu wa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kama viongozi wakuu waandamizi, imetulazimu kupita na kukagua uhai wa kanisa na maendeleo yake kiroho, kanisa linaendeleaje katika kuwa na utulivu na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lengo la ziara yetu ni pamoja na kuangalia maendeleo ya kanisa kiuchumi. Maendeleo ya kanisa kiuchumi, kwamba kanisa linaendeleaje, na ni wajibu wetu kusisitiza ya kwamba wachungaji na waumini wao wawekeze katika maeneo ambayo yatapelekea kanisa kuwa na maendeleo kiuchumi, kwenye elimu, kilimo, ufugaji na maeneo mengine ambayo yatapelekea kanisa kuwa na hali nzuri kiuchumi. Hii italifanya kanisa kukua kiroho na kuwa na afya nzuri na kupelekea kuwa wahudumu wazuri katika taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu na apewe sifa. Lakini pia mojawapo ya lengo la ziara yetu ni kufundisha juu ya upendo na amani katika kanisa, juu ya upendo na amani katika kanisa. Kwa nini nasema katika kanisa? Tunaamini kabisa Watanzania wote wana dini, wana imani zao, wana madhehebu yao, na AGGCI ni miongoni mwa makanisa makubwa ambayo Watanzania wapo humo. Kwa hiyo imetulazimu kufundisha juu ya upendo na amani katika kanisa, kwani ni wajibu wetu viongozi kufundisha juu ya amani ili kanisa liwe na amani na taifa kwa ujumla, pasiwe na vurugu hizi wala zile. Popote panapotokea vurugu, hao wanaopelekea kusababisha hizo vurugu wamo ndani ya dini, wako ndani ya makanisa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tumefundisha juu ya upendo na amani. Bwana Yesu na apewe sifa. Lakini si tu hao wengine, tuchukulie hata maafisa mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, wizarani na kwenye idara, wapo ndani ya makanisa yetu, wako ndani ya madhehebu yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tumewafundisha maadili yaliyo mazuri ili kupelekea taifa letu liwe ni taifa la watu wacha Mungu. Na kwa sehemu kubwa tutakuwa tumeisaidia serikali. Kwa lugha nyingine tukasema kanisa ni moja ya mkono wa serikali katika kuhakikisha kwamba taifa linakuwa salama, linakuwa na amani. Bwana Yesu na apewe sifa. Wapendwa, si ndio hivyo? Jina la Bwana na libarikiwe tena. Kwa hiyo tumefika katika mkoa huu na wilaya hii kwa ajili ya hayo na mengine mengi ambayo tumejikita katika kufundisha kuhakikisha kwamba tumelishikamanisha kanisa litembee kwa amani, kwa umoja na kutii serikali katika yale ambayo tunafundishwa kuyashika, kuyaamini na kuyatendea kazi. Kwani hakuna maendeleo ya taifa lolote kama watu wake hawatakuwa katika hali ya mshikamano na kuiamini serikali iliyoko madarakani. Na sisi tunaiamini serikali iliyoko madarakani, kwani hakuna mtawala au mfalme anayekaa kwenye kiti pasipo ridhaa ya Mungu. Kwa hiyo tunayo imani hata serikali iliyoko madarakani ni kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa wakati wa Mungu. Na sisi kanisa hatuna budi kuelekeza maombi yetu kuitegemeza serikali, kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote wakuu waandamizi, kuwaombea ili Mungu aendelee kuwapa kuwa na hekima na kuliongoza taifa katika uzuri, utulivu na amani, ili tuendelee kuwa na maendeleo mazuri katika nchi yetu. Mkuu wa wilaya na msafara wako, hayo na mengine mengi tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Tunafurahia uwepo wako na kufika kwako mahali hapa, tukiamini wewe ni mteule wa rais. Kwa hiyo moja kwa moja tunajivunia sasa uwepo wa rais kupitia wewe. Tunaamini kabisa Samia yuko hapa. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akubariki, tunakaribisha karibu, jisikia amani, tunakupenda, tunaipenda nchi yetu na viongozi wake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Karibu. Baada ya kusema hayo, niombe kumleta makamu askofu mkuu wa kanisa letu la AGGCI Tanzania na nje ya Tanzania, baba yetu Paul Busungu, ili aseme mawili matatu na kisha tutaendelea. Baba, kwa heshima, karibu sana mzee wangu. Asante sana.
Tukae. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na msafara wako, sisi tunayo furaha sana, tunayo furaha kubwa sana kuwepo hapa katika wilaya hii ya Kigoma. Kama alivyoeleza katibu mkuu, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya semina elekezi. Kwa jina langu kwanza, majina yangu naitwa ni Askofu, makamu wa askofu mkuu Paulo Busungu, niko Kahama pale. Tumekuja kufundisha viongozi wetu. Hawa ni viongozi tu wa majimbo chini ya askofu wa kanda hii ambaye ndio huyu askofu hapa. Yeye anasimamia mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora ambako anaishi yeye, lakini pia na kamati yake wengine wa majimbo. Na sisi tunafanya kazi pamoja na serikali. Tunafanya kazi pamoja na serikali. Sisi ni watu wa amani. Tunafundisha amani watu wetu ili nchi yetu idumu kuwa na amani. Na kwa hiyo mkuu wa wilaya pamoja na msafara wako, kama nilivyosema kwamba tunayo furaha sana kwanza kukuona na kukufahamu. Na kwa sababu hiyo sitakuwa na mengi sana ya kueleza. Wewe ndio mgeni rasmi. Tulipoingia hapa tukaambia kwamba mkuu wa wilaya atakuja hapa, tukafurahi sana. Na bila kupoteza muda nimejitambulisha, nikaeleza kusudi tuleta hapa kuwafundisha watumishi wa Mungu, viongozi. Hii ni semina ya viongozi, wachungaji, maaskofu wa jimbo, wa kanda Na viongozi wa idara wa kanda, wa jimbo. Na kwa hiyo nisipoteze muda sana, nikukaribishe askofu wa kanda. Karibu sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Dr. Robert Ngai, Mheshimiwa Baba Makamu Askofu Mkuu, Mheshimiwa Paulo Busungu, ni heshima yangu sasa kumleta Katibu Tawala kwa niaba aweze kutuletea Mheshimiwa Mkuu wa wilaya hii aweze kusema nasi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Ndugu zangu waumini wenzangu, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma Daktari Rashid Mohamed Chuachua, askofu msaidizi wa AGGCI nchini Tanzania, pamoja na viongozi wote wa meza kuu. Nimesimamishwa mbele hapa kumleta Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mgeni wetu rasmi, lakini niseme tu kwamba sisi kama serikali tunatambua mchango mkubwa wa taasisi za kidini katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali ya kila siku. Mmekuwa mkituombea na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani na zile shughuli zote ambazo tunazifanya zinakuwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunaona utulivu unaoendelea na shughuli zote zinaendelea. Tunaendelea kuwaomba mwe pamoja na sisi kutuombea na kumwombea hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya ya Kigoma kwa hapa Kigoma, ili tuendelee kuitunza hii amani iliyopo mbele yetu na tulionayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa naomba nikukaribishe kwa ajili ya kuweza kuwahutubia na kuongea na waumini hawa kufikisha taarifa na salamu za serikali. Karibu sana.
Tukae. Tukae. Baba Askofu Mkuu Msaidizi, Askofu Paul Busungu, Katibu Mkuu wa Assemblies of God Gospel Church International, Baba Askofu wa Kanda, Askofu Peter Kaswiza, maaskofu wengine wote pamoja na viongozi wote kutoka kwenye kanda wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Kwanza mimi niendelee kutoa pongezi kwa mipango na mikakati ya kanisa kwenye kuhakikisha mnaendelea kujenga weledi wa watumishi wa kanisa lote pamoja na viongozi wa kanisa, ili kanisa hili sio tu liendelee kuwepo likiwa imara, lakini pia liendelee na mwenendo wake tangu limeanzishwa kwa kulinda amani, kuisaidia jamii na kutimiza wajibu wake kwa jamii kama ambavyo maelekezo ya kitabu kitakatifu kwa maana ya neno letu la Mungu tunalolisoma na kuliabudu kadiri ambavyo limetaka na limeelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili ni jambo kubwa, jambo kubwa sana. Kadiri ambavyo mnaendelea kujenga weledi kwa viongozi na watumishi wenu, ndivyo ambavyo mnalisaidia kanisa kutimiza wajibu wake, lakini mnaisaidia serikali, mnaisaidia sana serikali.
Mnaisaidia sana serikali. Ni kazi sana kuongoza watu wasio na imani. Ni kazi sana. Hata kama mnaona kuna changamoto za kimaadili zilizopo sasa, lakini unaweza ukajiuliza, baba askofu, kama kusingekuwepo na kanisa ama msikiti, dunia ingekuwaje? Kwa sababu changamoto hizi tunazopambana nazo na utovu wa maadili, kanisa lipo. Kama lisingelikuwepo, maana yake duniani pasingekalika. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mnafanya kazi kubwa. Mnafanya kazi kubwa ambayo kimsingi kazi hiyo inatusaidia sisi kuongoza watu ambao wana imani. Maana mtu asiye na imani haongozeki. Hamjui Mungu, ana hofu ya Mungu, hana kabisa hofu ya Mungu, haogopi kutenda dhambi. Kwa hiyo hawezi kuongozeka. Kwa hiyo kanisa linafanya kazi kubwa, na sisi kama serikali tuna wajibu wa kuliunga mkono kanisa. Tuna wajibu mkubwa. Ndugu zangu, niwapongeze kwa mada mlizoziteua mababa askofu, mada ambazo mmeamua kuwafikishia viongozi hawa. Wakati unataja swala la maadili, katibu alikuwa anafafanua, katibu mkuu wetu, na mimi nilikuwa nachungulia pia kitabu kilichoandikwa na baba askofu Peter Swiza kinachohusiana na maadili. Nilikuwa nakisoma. Ameandika kitabu kizuri ambacho amekiandika katika point form, ambapo unaweza kukisoma hata bila ya kuwa na maarifa na elimu kubwa sana ukakielewa. Haleluya. Amefanya kazi kubwa sana. Nilibahatika kidogo kusoma kuhusu maadili wakati nafanya degree yangu ya tatu. Nilikuwa naangalia, mimi nimefanya kitu kinaitwa Bantu Epistemology, ni falsafa, na humo ndani nikaangalia masuala ya maadili na itikeli kwa maana ya moral and ethics. Kwa kweli ni eneo ambalo lina ombwe mpana sana, kwa maana lina pengo ambalo hatujalitazama sawa sawa. Kwa hivyo kanisa lina wajibu wa kutukumbusha sana kuhusu maadili yetu. Na hapa ninaposema kuhusu maadili yetu, ninamaanisha kwamba maadili yetu hayawezi kuwa sawasawa na maadili ya watu wengine. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kanisa linalo wajibu wa kutufundisha na kusisitiza, na viongozi wa dini wana wajibu huo pia wa kutufundisha na kutusisitiza kuhusu maadili yetu. Kuhusu maadili yetu. Hili neno maadili yetu ni jambo la msingi sana, kwa sababu kadiri tunavyotofautiana kwa rangi zetu, kwa makabila yetu, kwa utaifa wetu, na ndivyo tunavyotofautiana pia kwa maadili tulionayo, isipokuwa tuna mfanano mkubwa kwa sisi wa Tanzania. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia mivutano na misuguano ya viongozi wa dini. Eneo muhimu sana hili. Wakati mwingine Tunaanzaga na kuogopa kabisa kutatua migogoro yenu. Tunataka mkafunue kwanza Biblia imewafundisha nini kuhusu kusimamia taasisi zenu. Na kwa bahati nzuri hizi baba askofu, makamu baba askofu, hizi taasisi za dini zina utaratibu ulionyoka kweli kweli. Yaani namna taasisi inavyoongozwa, utawala wake na namna ya kutatua migogoro iko ndani ya vyombo vya taasisi zenu. Hivi vyombo vipo. Kwa hiyo mkifikishana serikalini tunastuka kweli kweli na tunachanganyikiwa. Sasa baba askofu, sisi ndo tunakutegemea wewe, tukufuate utatue migogoro yetu. Sasa mbona tunataka tena mnatupa mzigo wa sisi tutatue migogoro yenu? Sio kama mnanielewa vizuri. Tukigombana na wake zetu tunawakimbilia. Tukigombana na majirani zetu tunawakimbilia. Sasa mkigombana nyie, sisi tutakimbilia kwa nani? Ninachotaka kusema hapa ni wajibu wenu kuutekeleza kwa kadiri mafunzo yanavyotolewa na wawezeshaji ama maaskofu wetu kwenye swala la utawala, uongozi na usimamizi. Na bila shaka ni usimamizi wa taasisi mnazoziongoza pamoja na usimamizi wa wale mnao waongoza, mnaowalea kiroho. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo jema, litakuwa na lengo pamoja na malengo mengine kupunguza mivutano na migogoro mbalimbali ambayo ukiyaleta serikalini tunaangalia, tunajaribu kuambia hebu rudini kwanza kwenye maandiko, nendeni kwenye mikakati na misingi ya kanisa, alafu kama mnashindwana njooni. Mkija hamuelewani bado, ndio pale tunaposema sasa OCD, hebu kapige kufuli kwanza pale ili wakatafakari. Maanake nina kisa fulani nilikotoka, nadhani kanisa ni hili hili. Kuna bwana mmoja aliamua kuhama kwenye kanisa, alafu akachukua bango akabandika kwanza, kuanzia leo hili kanisa ni la dhehebu fulani. Shughuli ilikuwa ngumu kweli kweli. Na nadhani kanisa hili hili, sio hapa, huko nilikotoka. Sasa ukihama si unatakiwa uhame wewe, maanake mali si zilisajiliwa na ziko chini ya Assemblies of God kwa sasa, si ndio? Assemblies of God Gospel Church. Sasa wewe si unahama unataka kuanzisha kanisa nyingine, si utoke wewe? Unaacha mali, unafanyaje? Unatoka. Unakwenda kuwatafuta waumini wa kwako na unajenga kanisa lingine. Huwezi kulibatiza hili likabadilisha. Lazima utaleta mgogoro, si ndio? Lazima baba askofu atakwambia hii ni mali ya Assemblies of God Gospel Church International. Sasa wewe kama unataka kuanzisha PSSS nani na kitu kingine, basi ondoka. Kwa hiyo nadhani hii swala la tawala, uongozi na usimamizi litasaidia sana pia kupunguza mivutano na migogoro. Na nimeshaeleza kuhusiana na swala la maadili, na mimi ni wapongeze sana kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme mambo ya serikali. La kwanza, nawapongeza sana viongozi wote wa dini wa kanisa hili. Viongozi wote nawapongeza sana kwa sababu mmekuwa mkifanya kwa dhahiri kabisa kuiombea serikali na kumuombea Mheshimiwa Rais ili aweze kutekeleza wajibu wake vizuri. Hongereni sana. Na tuendelee kumuombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote ili wajibu wa kuwatumikia Watanzania uendelee akiwa na nguvu na afya. Kwa hiyo baraka zenu ni muhimu sana kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Tunayo kila sababu ya kuendelea kumpongeza, kwa sababu ninyi nje ya kanisa ni wanufaika wa kawaida kama watu wengine wa huduma za serikali. Natumia barabara zinazojengwa na serikali yake, natumia maji yanayoandaliwa na serikali, miradi ya maji inashuka huko na kila kitu, huduma za afya na kadhalika. Kwa hiyo ninyi kama viongozi wa kanisa ni wanufaika, na kwa kuwa ni wanufaika, basi muwe sehemu ya kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta huduma mbalimbali za kijamii, kushusha fedha ambazo kimsingi kadiri Mheshimiwa Rais anavyotengeneza mazingira yanayowafanya Watanzania wawe na afya njema, wawe na amani na utulivu, na ndivyo kanisa pia linastawi. Haleluya. Ndio, si ndio? Kama hakuna utulivu, hata kanisa nalo halitastawi. Kwa hiyo mambo yanategemeana. Waumini wanakuja wanajenga jengo kama hili, pasipo na amani unaweza kupata kanisa kubwa namna hii? Utapata wapi? Kwa hiyo nawaomba viongozi wa dini mkaseme mazuri yanayofanywa na serikali, lakini pia mkemee kama kuna mahali ambapo mnaona tunakosea, kwa kutuambia hapa unafanyaje, unakosea. Ni wajibu wenu, ni wajibu wenu. Kwa hiyo mkaseme mazuri yanayofanywa na serikali, na pale ambapo tunakosea njooni mtuambie, mkuu wa wilaya pale unakosea, rekebisha 1 2 3. Kwa hiyo mnao wajibu huo na tunawategemea sana. Lingine ambalo naona ni muhimu kulizungumza leo tunaposimama hapa, na bahati njema ni mikoa miwili tu, Tabora, Kigoma, na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Hivi kuna watu wa Kaliua hapa? Kaliua? Hebu wasimame niwaone. Yuko baba askofu. Sura zao sizipati vizuri, lakini nimehudhuria matukio ya makanisa yenu kama mara mbili hivi pale Kaliua. Basi kaeni. Kwa hiyo kama nilikuwa sijawaaga basi ndo nawaaga hivyo kwamba nimeshaondoka Kaliua. Nipo Kigoma. Nipo Kigoma. Nilichotaka nikiseme leo wakati tunapata mafunzo haya, tusisahau wajibu wa kanisa kwenye kukemea ukatili mkubwa unaofanywa dhidi ya wazee, dhidi ya akina mama kwa maana ya wanawake, pamoja na watoto wa kike na wa kiume. Nilipokuwa Kaliua nimehangaika nao sana watu wa namna hiyo, na huku nimekuta kuna changamoto kubwa ya matendo ya ukatili wa kijinsia, ubakaji na ulawiti. Kwa ninyi kama kanisa, endeleeni kusema kwa waumini wenu, endeleeni kukemea kwa maombi na kwa matendo, kwa kushirikiana vizuri na serikali kuwafichua watu makatili wabaya wa roho wanaoendeleza matendo hayo ya kishetani ya kuwalawiti watoto wa kiume, kuwabaka na kuwaharibu kabisa watoto wa kike. Huu ni mkutano wangu takriban wa 10, na kila mkutano nimekuwa nikisema. Juzi nilikuwa Bangwe, leo nimezungumza na nyie, ninawaambia na ninawaomba sana, fanyeni kazi kubwa kanisani, kwa sababu baadhi ya watu wanaofanya matendo haya ni waumini wenu.
Sijui kama naeleweka vizuri. Ni watu ambao wanakuja makanisani lakini hawajatakasika vizuri, bado wanaendelea na matendo machafu. Endeleeni kukemea na kusema waziwazi. Watu hawa wanaofanya ukatili huu wanakwenda makanisani na wanakwenda misikitini pia. Ukiwaangalia unaona kama watakatifu, lakini ndani ya nyoyo zao kuna uchafu usio na kifani. Watoto wanaharibiwa. Watoto wanaharibiwa sana. Na kesi nyingi zimejiegemeza kwa wanaume kuwaingilia kwa kuwalawiti watoto waliowakuta kwa wake zao. Ndugu zangu, nawaomba viongozi wa dini, mambo haya ukiyasikia yametokea, usikae kimya, utakuwa hujatimiza wajibu wako wa kuondoa maovu, na ni wajibu wa kanisa. Ukishindwa kusema hadharani, tafuta viongozi wa serikali waambie, tusaidieni, kwa sababu matendo haya yanafanyika katika maeneo mnayoishi, sio nje. Na mpaka unaona mimi nasema hivi, ujue karibuni kila wiki mara mbili, mara tatu, mara nne haya matendo tunayaripoti. Yanaripotiwa kwetu mara mbili, mara tatu, mara nne kila wiki. Hata leo tumemkamata mtu mmoja katili ambaye amemuingilia mtoto wa kike wa mke wake. Mimi nawaambia ni wazi mfahamu. Lazima niseme. Usiposema wazi kwa viongozi wa kanisa utasema wapi? Nyie ndio waga mnachana live. Haleluya. Unapiga live moja kwa moja. Tuache tukemee matendo haya. Nyinyi mnasema ni pepo mchafu, si ndio? Sasa tusiishie tu makanisani. Lazima tuishirikishe serikali ili ichukue hatua. Aliyefanya jana, leo nimefurahi sana kakamatwa. Kakamatwa. Lakini ni matendo maovu sana. Na usiposema ujui hilo jitu litaharibu lini familia yako. Inabidi useme haraka uwahami na watoto wako pia. Kwa hiyo ili nilitaka niliseme kama sehemu ya hotuba yangu, niwaombe sana. Na la mwisho, makamu baba askofu, tunawaomba sana. Nikiona kusanyiko hili nataka kuamini kwamba makanisa yako mengi kwa idadi yao, na kwa maana hiyo wanaumini wengi, wakisema neno linasambaa kwa kasi katika maeneo yao. Na neno lenyewe ni hili, tuna uchaguzi. Kanisa linalo wajibu wa kuwaelekeza waumini wake kutii maelekezo ya serikali. Nadhani niko sahihi. Lina wajibu. Kwa sababu nafahamu baba askofu hapa amezungumza kwamba kiongozi hawekwi bila ya mamlaka kuu kumhitaji. Kama hivyo ndivyo na kama tunakubaliana hivyo, sasa tuna swala la uchaguzi wa serikali za mitaa ili kujenga msingi wa uundwaji wa serikali kuanzia ngazi za chini. Na waomba viongozi, toeni maelekezo. Kama mko hapa na makanisa yako mbali, toeni maelekezo viongozi wote wa dini kule ambako mmewaacha waumini wakajiandikisha kwa ajili ya kupata haki ya kupiga kura, ya kuchagua viongozi wa serikali za mtaa na kuchagua pia viongozi wa serikali za vijiji. Na hawataweza kupata haki hiyo kama hawatajiandikisha. Na uandikishaji huu mwisho tarehe 20 mwezi huu. Kura zitapigwa tarehe 27 mwezi wa 11. Usipojiandikisha hutapiga kura. Usipopiga kura hutaweza kushiriki kwenye kuunda serikali na hutaweza kuchagua kiongozi anayekubalika, na hivyo kanisa litakuwa halijatimiza wajibu wake. Kanisa litakuwa halijatimiza wajibu wake. Kwa sababu kanisa linatakiwa litimize wajibu wake Kwa kuhakikisha waumini wanamchagua kiongozi bora atakayetusaidia kusimamia maendeleo, atakayesaidiana na serikali kusimamia maendeleo. Linalo wajibu pia wa kutoa viongozi. Kwa lazima muhamasishe watu wachukue fomu, wakajiandikishe, wapige kura bila kujali tofauti zetu za dini, makabila na itikadi nyingine. Na mimi nimelisema hili kwa jumla kwamba waumini wenu wakajiandikishe, wakajitokeze kupiga kura, na muhamasishe pia wagombee. Ni haki ya kila mtu, haki ya msingi ya kila mtu, ni haki ya msingi ya kila mtu. Nchi yetu ina raha sana, hatuna ubaguzi, hatutaki ubaguzi. Ndio maana tunahimiza hapa, hili ni tukio la kitaifa la kufanya uchaguzi, kila mmoja ashiriki. Tunapita misikitini, tunawaambia shehe na waumini wengine wakajiandikishe. Tunapita makanisani, tunawaambia wakajiandikishe. Wanakwenda kuchagua nini sasa, hiyo ni juu yao, au vipi? Lakini tuna imani tutaendelea kufanya uchaguzi kwa kujenga msingi wa serikali. Nendeni mkajiandikishe, nendeni mkawaambie viongozi na waumini kwenye makanisa yenu washiriki uchaguzi. Ndugu zangu, wapendwa wangu, kanisa la Mungu, kwa majina naitwa Dr. Rashid Mohamed Chuachua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mchungaji Enoch Mpabanga Kilangwa wa kanisa la AGGCI Mwasenga. Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.